Hapa katikati hapa kuna marappers wengi sana wametoa ma diss track mengi sana. Naamini umeyasikia. Yale mangoma ukisikia wewe una feel vipi Moni?
Kitu kikubwa kuhusiana na diss track, haziingizi pesa na zinapoteza muda. Either huo umesha tayari uko kwenye mkondo wa kuingiza pesa na mwenzio ambaye mnadisiana yupo kwenye mkondo wa kuingiza pesa, tayari mna hit song, mnashatengeneza hits, mnaweza mkadisiana mkatengeneza pesa kama vile alivyofanya Kendrick na Drake, maana kuna J. Cole na Drake na watu wengine walitengeneza pesa kutokana na wanavyodisiana, sababu wale tayari ni wasanii wakubwa, tayari ni wasanii wafanya biashara, tayari wanaingiza pesa kupitia muziki. Kwa hiyo wameleta attention kubwa, watu wamefuatilia zaidi, biashara yao imeuza zaidi, umeelewa? Lakini kama msanii mpya, diss track sidhani kama inaweza kukunufaisha au ikakutoa. Inabidi uconcentrate zaidi kwenye kutengeneza good music, kutengeneza hit song, kutengeneza hit music ambayo itakusababisha wewe kwenye rotation, itasababisha upate show, upate endorsement, upate streams, ulipe kutokana na hizo streams zako na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi sioni manufaa ya diss track especially kwa wasanii wapya. Umeelewa? Nataka wasanii wapya wa concentrate kwenye kutengeneza good music ambayo ita live long. Ni Kisi ni Chumu Mwai imetoka 2017, leo ni 2024. Nyimbo inakaribia miaka 6 7, lakini still ni ngoma ambayo ni hit na imeniingizia pesa miaka nenda rudi 200 300, hata nikiwa sina kodi nitaenda sehemu nitaimba hiyo nyimbo nitapata pesa.
Spotlight.
Moni, kuna watu waweza kumuona Moni kama unaona Moni kama msela fulani hivi muone hivi. Lakini Moni hasa ni mtu aina gani wewe?
Mimi ni mtoto wa Uswahilini ambaye unajua, lakini mama yangu alikuwa ananipa vitu ambavyo vinataka kunifunua kwenye knowledge. Kwa hiyo nimekuwa nikijua kuna hypocrisy kubwa kwenye jamii ya Kitanzania, watu ku pretend walivyokuwa wao. Umeelewa? Na mara nyingi kuna kitu watu wana fake sana kuonesha kwenye jamii, lakini sio watu wale walivyo. Lakini mimi siwezi kukataa, ndio mi ni stubborn, mi ni msumbufu, umeelewa? Sometimes nakuwa mkorofi, lakini pia ni mtu wa utani mwingi sana, umeelewa?
Unapiga sana madam. Unapiga sana madam.
Hapana, sijatokea. Labda ilitokea ni kwa ni way back, umeelewa?
Kweli Moni?
Lakini nakueleza karakta zangu ambazo na vitu vibaya nafanya na vitu vizuri nafanya.
Kwa miaka hiyo kupiga sana madam.
Kwa hiyo watu wengi wanaonesha vitu vyao vizuri wanavyofanya, hawaoneshi hata vile ambavyo watu wengine labda wana crush. Umeelewa? Labda kama vile labda maybe I drink or I smoke au nini, me I don't need to hide, au labda natukana, umeelewa? Kwa hiyo that's a feeling I have. Kwa hiyo naweza nikafanya vitu vyote, lakini ukitulia vizuri, unanijua vizuri katika huko kutoka Uswahilini, nilienda kwenye mashule ya msingi, masekondari, machuo, nikawa nawakimbiza. Kwa sababu gani? Nikawa nawakimbiza hadi watoto wa kishua ambao maisha yao yako vizuri na vipi na vitu vingine. Kwa hiyo najichukulia kama ni mtu ambaye niko blessed, blessed and cursed at the same time, yani ni vile vile na baraka na laana humo humo ndani.
Malume. Ha?
Yeah.